FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje mpenzi mtazamaji kukutana nawe mara tena katika taarifa zetu za habari. Bila shaka ni muda mzuri wa kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Nitakuomba uweze kunipa macho na kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Tuanzie na huko Uvira ambako Kamanda Makanaki, moja kati ya viongozi wa Wazalendo wanaofunga njia juu ya kusonga kwa M23 kusini mwa jimbo hili, amesema kuwa wako tayari kwa vyovyote kwa sasa. Hivyo ameomba raia kuendelea na shughuli zao za kawaida na kuondoa mashaka. Maneno hayo ya matumaini ameyasema katika mahojiano yake na TV yako kwenye laini ya simu siku ya tatu hii juu ya taarifa za M23 kuanzisha tena mashambulizi katika eneo kadhaa za tarafa ya Walungu kusini mwa jimbo hili. Kamanda Makanaki amezungumza na TV yako.
Ndiyo ile unasema kweli, najua kwa muda na saa hizi tuko kabisa katika zone Mwenga, zone Fizi, zone Uvira, na kwa saa hizi najua ba viongozi habakujongea leo, biko tu tayari tu wa viongozi wote biko tu tayari mu shamba la mapambano hapa na hapa Luvungi kabisa, biko tu tayari, njia zote ziko mile na viongozi yote viko pale tu, hakuna shida. Tunakutananaka siku zote, siku zote tunakuwa tunakutanana, yaani kukusanyika kwetu wala kukutanana kwetu tunakuwa tu ni kumafro na kufa na kuka tu mamungini, tuko mumungini, tuko sehemu zote na kule ku source kule ku fro Luvungi tuko tu. Ndiyo neno ya kwanza ni kushukuru Mungu kwanza, na mimi nashukuru courage ile wakongomani bako nayo kuhusu nchi yao ya kujitoa kupigania nchi yao, kwa maana wahenga wanasema kidonda sio mubaya, na hebu wakongomani kama vile wa vijana wa Majimaji wala wazalendo wanapigania nchi yao. Neno napenda kuwaambia kupitia Yesu Kristo mwa Nazareti, tunaamini Mungu hajasemaka kene akitakuwa na kene akitafika. Batu yote Kongo nzima bawe huru, bawe na amani, na tunaamini kupitia Mungu tuko tunaomba tutakanyaga tu Bukavu, ila sio kwa mapenzi yetu, ni kunema ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Tutafika Kivu Goma, sio kwa mapenzi yetu, ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Vile bwana journaliste, batu wafanye makazi, batu bawe huru, batu bache kuleta maalerte ya mareseaux sociaux, batu bache kuogopesha bengine. Hapana, mweneko na zembuli yake afungule, mweneko na gari yake achuruze kabisa, aende Makindu, aende Uvira, afanye mali yake kote kwenye anataka. Bwana journaliste, batu wasiogope na wasiopanike na kitu na kufanya mamesaje za bongo.
Mwishowe, mkuu kiongozi huyo wa baadhi ya vikosi vya wazalendo kusini mwa jimbo hili ametoa onyo kwa waasi wa M23 juu ya mashambulizi ambayo wameanzisha. Kamanda Makanaki amerejea mara tena.
Oh, sawa asante bwana journaliste, nilikwambia hizi kufia kidonda sio mubaya, sisi tunafia budongo yetu cha Mungu awabariki. Kuanza kwao ndo raha kwetu na ndo sifa zetu. Kuanza yabo ebo ba M23 vita, kuanza vita ndo raha yetu na ndo sifa zetu. Neno napenda kuambia yaani M23, sisi tulikuwa kimya na tuko kimya, ila tuko tayari na ebo ndo wanakuanza tena. Hatupendi masimu pembeni, na tunaambia serikali ya Kongo hatupendi matelefone o M23 nalalamika negotiation tuongee, hapana. Kwa maana ile mazungumzo biko banafanya ndio iko narudisha nyuma ile mazungumzo, sisi hatuijui, lakini tulikala kimya tusikilize. Sasa vile bakupenda kujirudisha nyuma tena, wanapenda tena kubuje, basi Mungu awabariki. Hatutaki masimu tena za pembeni, oh hapana, mwache, hatupendi kabisa. Na sisi hakuna mtu alituangaje wala hakuna mtu anatulikrite. Sisi tunaamini hivyo, banatuanza sisi wa Majimaji wazalendo. Mungu abariki, na sisi tunakuwa tayari kama na tuko tu tayari siku zote, kama vile Tayere ya senti.
Na kwingineko ni huko Kilembwe ambako kuwapa maelekezo ya kufuata ili kutumika kwa pamoja na amani kati ya askari jeshi wa taifa FARDC, polisi pamoja na vikundi vya wazalendo wenye kuwa ndani ya sekta ya Lulenge ndio ilikuwa lengo kubwa la mkutano ulioandaliwa na mkuu wa sekta hiyo siku ya pili ya wiki tunayo pa Kilembwe. Katika mahojiano na TV yako, mkuu wa sekta ya Lulenge Zawadi ya Bandelo Abambe ameanza kuonesha motisha wa kikao hicho.
Ni kweli unayouliza kwamba katika sekta ya Lulenge kumefanyika kikao kikubwa kiliokusanya watenere d'arme wote kuanza FARDC, wazalendo tous confondus na PNC. Wazalendo ambao wako katika sekta ya Lulenge munyanza za hapa chini ni grupe tatu. Grupe ya kwanza ni grupe ya wa autodefense yenye kuongozwa na Kamanda Landri. Grupe ya pili ni grupe de jeunes yenye kuongozwa na Girls ambaye leo ilisimamiwa na Kamanda Kamende, na grupe ya tatu ni ya CNPSC ambaye imesimamiwa na Kamanda Azoni. Kwa kweli ni yapata miezi 4 tangu jeshi la taifa FARDC litoke katika sekta ya Lulenge. Kufatana na commandement militaire yao waliitwa katika marejima zao tofauti. Bo, mimi siko beaucoup plus experimenté mwa mu domaine armé, waliitwa na wakaenda wote Lulimba, na sasa ni yapata siku 3 tangu warudi. Watu raia wa Kilembwe, raia wenye kuishi kando kando ya mji wa Kilembwe, mji mkuu wa sekta ya Lulenge, walijiuliza maswali mengi. Vipi wa FARDC wamerudia tena? Ikaleta hali ya usalama mdogo sababu ya swali hizo, na ndiyo maana mimi kama kiongozi wa sekta ya Lulenge ilinibidi nifanye conseil de sécurité na washika silaha wote. Ninachotoka mkusema, FARDC walikuwa ambaye ilikuwa inasimamiwa na Colonel Mangarika, tulikuwa na PNC ambayo ilisimamiwa na Majoro Wambale.
Mwishowe ameomba kwa makundi yenye kumiliki silaha kuepuka kutembea na silaha sehemu za watu ili kuepuka madhara ya kiutu, kama alivyorejea tena Zawadi ya Bandelo Abambe ambaye ni mkuu wa sekta Lulenge.
Kwa yote ile tuliongea maneno matatu, tulitaka kuonesha ukweli wakati FARDC walitoka na wakati wanarejea, wamerejea kwa namna gani, hali ambao wamerejea. Labda pointi ya pili tulitaka kuonesha sababu ya mwelekeo bora kati ya grupe zote tano zenye kushika silaha, na hiyo ilikwenda kuonesha kwamba kwa kweli FARDC kama jeshi la taifa wana haki ya kurejea katika eneo zao, sababu nyanza ya chini ya sekta ya Lulenge hakuja kuwa adui. Adui iko katika sekta ya Lulenge, ila munyanza za juu hapo Minembwe, sababu Minembwe ni katika sekta ya Lulenge. Tuliwahi kuonesha kama viongozi, kuonesha groupe arme zote tano ya kwamba hakuja kuwa adui hapa Lulenge. FARDC haiko adui wa mzalendo, mzalendo haiko adui wa polisi, polisi haiko adui wa FARDC. Tulitaka wote kuwakokota na kuwaweka fasi moja, kuwapa ideologie moja militaire, hata kama haiko domene yetu. Ni mimi kiongozi wa sekta yana maana nilitaka kuwahalika kwa kutumika kwa pamoja, wakiwa na malengo ya kulinda nchi ya Kongo, mipaka ya Kongo na kutetea raia na mali yake yote. Hiyo ni sababu kubwa yenye ilituma mimi niwaite na nikawaambia tangu sasa, kuanza FARDC, wazalendo na wapolisi, sitaki kuona jeshi lenye kuzagaa na mabunduki katikati ya raia, sababu kati jeshi anazagaa na bunduki katikati ya raia, anaweza fikiria anakunywa vere yake ya pombe na inaleta maafa katika raia wa sekta ya Lulenge. Na nimeshukuru sababu wote walisikia, na ni kwangu sasa kuendelea kuangalia kama wataendelea Kutii vile ambavyo niliwaambia.
Tukamilishe taarifa yetu ya habari na huko Baraka ambako shirika la raia Sosiko RDC tawi la muji wa Baraka limeomba kwa wazalendo kuheshimu haki za kibinadamu wakati wanapotaka kumfunga mtu. Mwito huo umetolewa kisha kuripotiwa na vinyume vingi vinavyofanywa na wazalendo wakati wakitaka kumfunga mtu. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya TV yako, Bwana Kakozi cha Kubuta Jojo Ngonda, coordinator wa shirika hilo la raia, amesema kuwa vitendo hivyo vinaripotiwa kila kuchao mjini Baraka na hivyo kupelekea raia kuwa na wasiwasi mkubwa.
Tumefanya monitoring na documentation par rapport à maarrestation yenye iko nafitika katika jiji la Baraka, hata tofauti na jiji la Baraka, hata tarafa la Fizi. Unakutana ni 80% ya watu ambapo wanafungwa na wazalendo, na ni grupe zote za wazalendo, hatukutaja ni grupe fulani, ila wazalendo wote kwa ujumla. Na unakutana watu wanafungwa usiku, watu wanafungwa mchana, na watu wanapigwa, wanafungwa bila kujua matatizo yao, wanakamatiwa na kuwekwa kwenye jela, hata wanapitisha muda na wanafikia pia kulipa franga ambapo wasingestahili kulipa. Na kuna wengine wanafungwa kwa sababu ni hali tu ya kwamba mtu ameingia katika uzalendo anakuwa hawakuelewana naye na wanamfunga. Kwa hiyo kwetu sisi wakati tulifanya ile madocumentation na kusikia malalamiko ya raia, ndio maana sisi kama mashirika za kiraia tumefikia kusema kwamba ni lazima tuwaweke wazalendo wa ndugu zetu ambapo wanatutetea sisi raia, wameingia katika uzalendo juu ya kuchunga sisi wa raia na kuchunga vitu vyetu, wajue kwamba ni lazima waheshimu haki za kibinadamu na wafunge watu kunjia iliyo halali pasipo kufunga mtu kunjia ambapo haistahili. Kabla mtu hajashika silaha alikuwa ni raia, na wakati ameshika silaha ametoka katika uraia na akafurahiwa kuingia katika uzalendo. Na lengo ya yeye kuingia katika uzalendo ni kushika silaha ili akingie nchi na akingie watu pamoja na vitu vyao. Kwetu sisi tunaona kwamba kuna watu wamoja wameingia katika uzalendo ili kuharibu jina ya uzalendo. Kuna watu wengine wameingia katika uzalendo ni kufatana tu kwamba aingie ili afanye mambo yake, ili wakuu wanachafua wale wakuu viongozi wa wazalendo, na ndo hao unakutana siku hizi wanakuwa wanafunga watu ovyo ovyo, kwa sababu wakati wanafunga watu sisi hatumuoni ule mtu anafungana, tunaona mkuu wa ile kundi ya wazalendo, kwa sababu ni yeye ambapo watu wote wanakuwa wanasema kundi ya fulani ndio imefanya hivi, kundi ya fulani ndio inafanya hivi. Unakutana kwamba yeye mkuu kiongozi hajui hata kitu hata hiki hata kimoja. Ndio maana tunawaambia wazalendo wa ndugu zetu kwamba warudilie, wajue kwamba wameingia katika uzalendo ili kuchunga watu, na lazima wachunge watu na wafate sheria za kuheshimu haki za kibinadamu, na hiyo itakuwa inasaidia sana kati ya raia sisi ambapo tulipo na wao, kwa kuweka ile uhusiano bora au ambao tunaita cohesion sociale na kurenforcer beaucoup plus communication. Adui wakati anakuja kwa sisi wa raia, na sisi wa raia kama tuna mawasiliano vizuri na wazalendo tutafikia kufichika adui. Kwa hiyo inabidi ya maana ni kwamba kukue mawasiliano nzuri kati ya waraia na wazalendo ili kuendesha nchi na kukinga nchi.
Mwishowe ameomba kwa raia kutokuwa na tabia ya kupeleka kesi zao kwa wazalendo bali nafasi husika ili kuepukana na vitendo kama na hivyo.
Ambapo mimi naomba ya kwanza ni raia waepuke kuwa napeleka maneno kwa wazalendo, kwa sababu tukiangalia wakati nimefanya monitoring na mainvestigation zangu na documentation zangu, nimekutana kwamba ni raia wengi ambapo wanakuwa wanatosha maneno yao kuliko kuipeleka ku vyombo ambapo vinahusika kama polisi na parquet au tribunal au auditora, wanakuwa wanaipeleka kwa wazalendo, kwa sababu wakati wanaipeleka kule matokeo yake ni ile ambapo tuko tunaona watu kufungwa ovyo ovyo. Kwa hiyo ile tunaomba raia kwamba lazima wajue kwamba kuna vyombo vya sheria na vile vyombo vya sheria ndipo ambapo wanapasha kupeleka matatizo yao na itatuliwe kunjia ambapo sheria inasema. Ya pili ni kuomba raia iambatane na wazalendo na wazalendo pia waambatane na raia, na sisi wote tukue tunasemea kuneno moja na tukue tunapana mahabari ambapo inastahili kwa wazalendo, na wazalendo nao pia wakuwa wanatupatia sisi habari nao faa, ili tuangalie namna gani tunaweza kalenda nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, hususan jiji la Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Tunaomba pia wakuu viongozi wa wazalendo waangalie namna gani ambapo wanaweza kuweka discipline kwa wazalendo ili wao wanalinda raia na kuwachunga na vitu vyao vyote, kuheshimu haki ya binadamu wakati wanakuwa wanapase Muma action za maarrestation, kwa sababu inakuwa inasumbua watu sana, kwa moja kupigwa, wengine kufungwa bila matatizo. Ile tunawaomba wakuu viongozi.
Mpenzi mtazamaji, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili, na kushukuru wewe ambao ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho. Sina la ziada na kuaga, ila na kuomba usikose kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Bye bye.
FiziNews24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.